Throwback Thursday yo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi. Nimekuja tena kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV kukupa zile story zote ambazo zimetrend sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii and stuff. Lakini kikubwa tu, kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe. Lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, gusa kwa ajili ya kuweka notification on. Utakuwa umetisha sana, kwa sababu kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Bana, habari ya mjini sasa hivi ni Amaboko ya kwake Diamond Platnumz ambao ameshirikiana na Rayvanny. Ni ngoma kubwa sana, inaendelea kufanya vizuri sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Of course Afrika, baadhi ya mataifa yanaonekana wanaielewa sana ngoma hiyo ya Amaboko, na tumekuwa tukiona clip mbalimbali za videos za watu mbalimbali wakicheza ngoma hiyo ya Amaboko. Sasa jana Diamond Platnumz akiendelea kufanya promotion ya ngoma hiyo ya Amaboko kupitia akaunti yake ya Instagram, aliposti video clip ikionyesha madogo ambao wamejipatia umaarufu mkubwa sana ambao wanatoka Uganda. Hawa madogo huwa wanacheza staili fulani hivi ambazo huwa zinafurahisha sana na zinapendezesha sana, yani kuwatazama wakiwa wanacheza. Na hawa madogo walijipatia umaarufu kutokana na kucheza nyimbo za wasanii mbalimbali. By the way, pia Swahili alivutiwaga sana na hawa watoto na hata kuwapeleka nje kwenda kufurahi, kushangashangaa mazingira ya kule na kuongeza exposure zaidi. Sasa hawa madogo wanaitwa Ghetto Kids. Diamond Platnumz ameposti video clip ya mtoto huyo akicheza ngoma hiyo ya Amaboko. Anacheza staili fulani hivi ambazo zinavutia sana na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka "Uganda, you know my dad is from there and my two kids are from there, right?" Umeona, na kuwatagi Ghetto Kids. Umeona, na kwa hashtag Amaboko na kumtagi Rayvanny. Sasa ile caption ya Diamond Platnumz ndiyo caption ambayo ilibeba story kubwa sana kwa siku ya jana mpaka leo hii. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana, na kinachozungumziwa sana ni ile "you know my dad is from there and my two kids are from there", kwamba babake Diamond Platnumz anatokea Uganda. Inawezekanaje? Umeona, na sisi tunavyofahamu kwamba Diamond ni mtu wa Kigoma. Umeona, kabila yake ni Manyema, mtu wa Kigoma huko. Umeona, sasa hii baba kutokea Uganda imekujaje? Lakini I don't know, labda zamani, si unajua zamani labda ni labda na asili ya kuleta, inawezekanika pia alipenya labda akapitia Kagera huko wapi na kujikuta anatokea Tanzania, inawezekanika pia. Lakini tunafahamu kwamba Diamond ana watoto wawili ambao wamezaa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni mtaifa wa Uganda ambaye anaishi nchini South Africa. Umeona, na walibahatika kupata watoto wawili kwa maana Tiffah pamoja na Prince Nillan. So lina ukweli kiasi gani kwamba baba yake Diamond Platnumz ni mtu wa Uganda, ama tu ni ile tu furaha alionayo kutokana na hawa watoto kucheza ngoma yake ya Maboko, basi akajikuta anaandika kutokana tu na mapenzi, ushansoma hivyo. Lakini caption hii imezua story nyingi sana, na hata kwenye comments unaona wengi wanashangaa, baba yako ni mtu wa Uganda, we vipi eh? Mzee Abdul Juma, inawezekanaje? Nimekusogezea kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama behind the MIC. So kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.